Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allah minha. Bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Mwisho aya
79.
Naam,
Ndio, 79.
naam,
Aya 79.
imesha kwa kafa billahi shahida. Sio
Ndio.
naendelea na suratu hii An-Nisa aya 79. Mwenyezi Mungu anasema ma asabaka min hasanatin, alijakupata wewe jambo lolote la kheri, fa min Allahi, yani lile lilokupata, ma asabaka, lile lilokupata wewe, min hasanatin, kutokana na jambo jema, fa min Allahi, inatokana na Mwenyezi Mungu. Wa ma asabaka min sayyi'atin, na ambalo limekupata kutokana na mtihani, balaa, fa min nafsik, inatokana na nafsi yako. Wa arsalnaka, na tumekutumiliza wewe Muhammad, linnasi, kwa wote, kwa watu, linnasi, kwa watu, rasula, hali ya kuwa ni mjumbe. Wakafaa billahi shahida, na ametosha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni shahidi juu ya ujumbe wako uliopewa kutoka kwake. Na ma asabaka, lolote lilokupata, ayuhal insanu, ewe mwanadamu, min hasanatin, kutokana na khairi, fa min Allahi, inatokana na Mwenyezi Mungu, atatka, limekujia hilo, fadlan minhu, kutokana na fadhila zake kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin, na lolote lilokupata kutokana na nini, baliyatin, kutokana na balaa, yani mtihani, fa min nafsika, inatokana na nafsi yako, atatka, limekujia balaa kama hilo, haithu irtakabta ma yastawjibuha min adh-dhunubi, kwa namna ambayo wewe umepandamanisha, umeleta lile ambalo linawajibisha kwa kosa kama hilo kutokana na madhambi. Hilo balaa lilokupata limekuja kwa sababu wewe umeleta madhambi. Wa arsalnaka, na tumekutumiliza wewe, ya Muhammadu, ewe Muhammad, linnasi, kwa watu, rasula, halu muakida, ni hali yenye kutilia nguvu. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Mwenyezi Mungu yeye kuwa ni shahidi, ala risalatika, juu ya ujumbe wako uliopewa. Na hiyo ma asabaka, Jalaluddin Suyuti rahimahullah amesema hapa, ayuhal insanu, ewe mwanadamu, yani ma asabaka, lile lilokupata wewe ewe mwanadamu. Qalu ayuhal insanu, ay fa huwa khitabun amun likulli ahadin, hii ni khitabu iliyoenea kwa kila mtu anahutubiwa kwamba lile lilokupata ujue limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairi yoyote ikikufikia wewe, jua kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ndiye imekufikia hiyo. Usione kwamba ni hodari wako, ikiwa ni elimu, ikiwa ni takwa, ikiwa utajiri, kiwa cheo, dhahiri yake kwamba ni kheri. Kila jambo linaonekana ni kheri, jua limekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si uhodari wako. Sije kupelekea nafsi yako ukajiona wewe ni hodari. Anasema fa huwa khitabu am, khitabu ambayo yenye kuenea likuli ahadi, kwa kila mtu. Wa qila alkhitabu linnabii, qila nyingine inasema hii khitabu ni kwa Mtume sallam, wal muradu bihi ghairu, na makusudio kwake na mwingine pia, basi sio kwake tu basi. Khitabu kwa kutubiwa Mtume, lakini na kila mtu.
Akasema wama asabaka min sayiatin famin nafsika, jua pia kwamba ni ile iliyokupata kutokana na balia, min sayiatin yani balia kama balaa na mitihani, famin nafsika ay min shu'umika wa su'i kasbika, ujue ni kwa sababu ya ukorofi wako na kwa sababu ya kichumo cha maovu yako, jua ndio limekupata lile. Fa nisbatu dhalika ila nafsi majazi biitibari su'il kasbi, kule kuelekezwa kwenye nafsi ni majazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzingatia ule uovu wa kichumo cha ule mtu alichuma ile, washubi na ukorofi, min isnadi shay li sababihi. Wa bihadha, na kwa sababu hii indafa'at tanafi, itaondoka ile kupingana baina hadhihi alaya, baina aya hii wa baina qawlihi ta'ala, na baina aya Mwenyezi Mungu tukufu, qul kullun min indillah, sema yote haya yanatokana na kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanisbatu al-ashiya'i jami'iha, basi kunasibishwa kwa vitu vyote vile ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, min haythu al-ijadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye amepatisha vile vitu. Min haythu al-ijadi, kwa namna vile Mwenyezi Mungu kupatisha. Wa nisbatu sharri
Shekhe, hapo unamalizia nilikuwa nikipataka, lakini nimechelewa. Asalamu alaykum.
sana baka.
Unganishe aya jana za leo, sio?
Naam,
Nilikuwa lakini nimechelewa.
tarudi inshallah,
Asante sana. Salama. Asante sana.
tarudia, sio mbali, ni hapa tumeanza karibu.
Inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu anasema ma asabaka min hasanatin fa min Allah, lolote lilokupata ayuha insanu, ewe mwanadamu, min hasanatin, kutokana na khairi, khairin, fa min Allah, hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Atatka, imekuja wewe fadla minhu, kwa sababu ya fadhila zake kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwake. Kwa hiyo lolote la khairi, mtu akapata mali akaitumia katika mambo ya khairi, kapata ilmu, kapata cheo, kapata kupendwa na watu, imekuwa yeye anaishi uzuri, watu wanampenda, asione ni uhodari wake, ajue kwamba ni fadhila zake Mwenyezi Mungu amempa yeye, asione kwamba labda kuna mipango kajifanyia mwenyewe. Lolote jambo la khairi linatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin, na lolote lilokupata kutokana na balia, min sayyi'atin yani baliyatin, balaa, mitihani, fa min nafsika, jua ni katika nafsi yako hiyo. Atatka, limekujia, haithu irtakabta, kwa namna ambayo wewe umepandamanisha au umeleta ma yastaujibuha, lile ambalo limepasisha kuja ilo balia, ilo balaa, minadhulumi, kwa sababu ya madhambi. Wa arsalnaka, na tumekutumiliza wewe ya Muhammad, e Muhammad, linnasi, kwa watu, rasula, halu muakida, ni hali yenye kutilia nguvu. Tumekutumiliza wewe kwa watu hali kwa ni mjumbe. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni shahidi ala risalatika, juu ya wewe ujumbe uliopewa. Na akasema Sheikh Ahmad Sawi, qawluhu ayuha al-insanu, ay wa huwa khitabun am, khitabu hii iliyoenea likuli ahadi, kwa kila mmoja. Wakila alkhitabu linnabii, wengine sema khitabu hii ni ya Mtume sana, hii ma asabaka. Wakila khitabu linnabii wal muradu bihi ghair, lakini makusudio kwamba na mwingine, makusudio ni mwingine, manake Mtume sallam kwake anaelewa vizuri sana haya. Qauluhu, aliposema wama asabaka min sayiatin baliyatin famin nafsika, ay min shu'umika, kutokana na ukorofi wako, wa sui kasbika, na uovu wa kichumo chako. Wa nisbatu dhalika ila nafsi majaz, kutekeleza Kwamba kile balaa likija linatokana na nafsi yako, kutegemeza kwenye nafsi ni majazi. Kwa sababu gani? Biitibari suil kasbi, kwa sababu ya kuzingatia kile kichumo cha uovu alichochuma, ule uovu wake. Na ndio maana katika dua za istikhara kuna dua anatokana na Mtume sallam, Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhunubi allati tuzilu ni'am wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam. Mwenyezi Mungu, najilinda kwako na madhambi ambayo yanaondosha neema. Kuna madhambi yanamuondoshia mtu neema. Anafanya madhambi mtu, neema zake alikuwa amejaliwa Mwenyezi Mungu zinamuondokea bila kutambua. Hata akija kutuka wapi na neema kikuponyoka, ndio utaikumbuka sasa kwamba mimi nilikuwa niko hivi, nilikuwa niko hivi. Na neema ni nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema ziko nyingi. Usitaki lazima ziwe pesa, usitaki lazima ni mali. Kuwa na afya ni neema kubwa. Sasa mtu akajiingiza kufanya maasia, akaharibu siha yake na afya yake, akaja akagutuka, kishakuwa mgonjwa, no, akajua kwamba yote yananipata kwa sababu ya haya maasi. Wapi? Kishapoteza neema ya siha yake na afya yake kwa sababu ya maasi yake na madhambi yake aliyofanya. Ndio kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, inatakiwa mtu ajilinde sana kila wakati. Ndio hizo dua, Allahumma inna a'udhu bika min adh-dhunubi allati tuzilu ni'am wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam. Kwa hivyo ni dua nzuri sana, kwa sababu atakulinda Mungu usiingie kwenye madhambi. Kwa sababu ukiingia kwenye madhambi, kwenye masia, utapata dhambi. Wachana mbali kuharibika, neema zako kupotea, hayo ni madogo. Makubwa ni haya madhambi haya. Haya madhambi ndio makubwa, yanataka kuondoshwa. Kwa hiyo akiendelea kusema washumi min isnadi shay lisababi, na huu korofi kutegemezwa kitu kwa sababu yake. Ndio akasema wa bihadha indafa atanafi baina hadhihi alaya wa baina qawlihi ta'ala qul kullun min indillah, hakuna kupingana. Hiyo tukasema ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayiatin fa min nafsika. Na huku Mwenyezi Mungu anasema qul kullun min indillah, hakuna kupingana, iko sawa sawa yote haya. Na Mtume pia anasema sana ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, lile ambalo limekupata wewe halikuwa likukosa hilo. Usije ukalalamika ukaona imekuwaje, mbona wengine wamekosekana, amepatikana mimi tuna balaa hili. Ndio Mtume anakuambia kabisa lam yakun liyukhtiaka, halikuwa lilikosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na ambalo limekukosa halikupata halikuwa likupata wewe. Sasa hivi wewe uko katika chombo kama kile daladala mathalan, wewe umeshuka njiani, daladala ile imeendelea mbele kule mbele, mara umesikia daladala ile imeungua moto, naudhu billahi min dhalik. Unajiuliza, mimi niko sasa hivi nimeshuka Mpunguni, gari ile imewaka moto, amani. Je, ningekuwemo? Ndio hiyo, wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Kwa hivyo vitu kama hivi maajabu maajabu, natakiwa mtu awe makini, asije kaona kumeingia mambo ya uchawi, kakwangiwa, sijui kuna jambo gani, ajue haya mambo kama haya, itikadi yake ikae vizuri ndani ya moyo wake. Akipatwa na jambo la kheri ajue linatoka kwa Mungu, jambo la shari alitegemeze kwenye nafsi yake. Hii ndio adab inayotakiwa mtu kuwa nayo. Naam, akasema fa naam, kwa sababu akiendelea kul kullu min indillah fa nisbatu al-ashyai jamiha ila Allah, kunasibishwa vitu vyote kwa Mwenyezi Mungu min haythu al-ijad, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo alopatisha, alivyosababisha kuwepo hivi vitu. Kwa hivyo ndio vinatokana naye, ndio kul kullu min indillah, kwa sababu yeye ndo aujadaha, amevipatisha vitu vilikuwa vipo. Wa nisbatu sharri ila al-abdi, na kunasibisha shari kwa mja, fa bi'tibari anna su'a kasbihi, kwa sababu kuzingatia ule uovu wa kichumo chake, madhambi yake ndio yamesababisha mpate mambo ya ukorofi. Sababu fi dhalika an Aisha radhiyallahu anha, inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qalat, amesema ma min muslimi yusibu wasabun wala nasabun wala shauka yushakuha hatta inqita'i, yani kumefutika mpaka katika ile kikanda cha kiatu chake kile, umevaa mfano kama kanda mbili, imekatika kile, inakukera.
Sasa ushakuwa unaburuta kiatu au kiatu kibebe uende mguu, uvue viatu vyote utembee miguu chini. Hayo pia ni maudhi. Kwa hivyo jambo lolote kama haya, tabu, shida, mwiba ukamchoma anasema illa bidhambi, sababu ni dhambi mtu amefanya. Wama yafu Allahu anhu akthara, na anayosamehe Mwenyezi Mungu ni mengi. Kwa hivyo jijue kila jambo lilokupata. Umepita pala mara kama umejigonga, mara umejikwaa, umeanguka, umechunika, mara umekanyaga mwiba, mara unatafuta mwiba umekukwama kwenye koo, naudhu billahi min dhalik. Jua sababu ni dhambi zako, na Mwenyezi Mungu na yote aliyokupata anakusamehe madhambi mengi kwa hilo lilokupata. Hizi ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa na usiende moja kwa moja, no, kuna mtu kanitazama vibaya, sasa mwiba umenikwama, ukaona unaanza kumshuku mtu katika watu uliokaa nao, labda kuna mtu anakutazama unakula, au umechoma mwiba ukaona umetegewa, au itakapokuwa moja kwa moja nia yako na itikadi yako iwe ipite kwenye mapito haya, unajua kwamba ni dhambi zangu, haya alionipata ni dhambi zangu. Siku zote ukiwa unahesabu hivyo, basi ujue utapanda daraja kwa Mungu. Inawezekana huna dhambi, lakini itikadi yako ni dhambi mimi ndio nimefanya mimi balaa hili, ukakaa kitabu kuleta sifa, kumbe hata dhambi huna. Lakini sasa hivi kila mtu anajitakasa, anaona mimi sina dhambi bwana. Ndio mtu anavyojiona sasa, mimi sina dhambi, kwani mimi nimtaki msamaha mwenzangu? Mimi sio nilokosa bwana, alokosa ni yeye. Kwa hivyo vitu kama hivi ndio vinatuharibia. Inatakiwa mtu sote ajishushe chini. Tayib. Wa amma hadithu ashaddu bala'an al-anbiya, ashaddukum bala'an al-anbiya, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkali wenu zaidi wa balaa kupatwa na mitihani kwanza ni manabii. Manabii hawa wanapatwa na mitihani mikubwa sana. Mitihani yao, wewe hii Qur'ani tu tizame haya aliyopata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusende kwenda kupigana vita wala chochote. Hizi kauli alizokuwa akimwambia tu, wewe mchawi, wewe sijui mwenda wazimu. Ili moja tu mtu akikwambia wewe, tizama akili yako itakavyo. Tena akwambia hadharani mbele zote, wewe mwenda wazimu. Ukishaambiwa siku moja tu basi nafikiri unaweza ukapagawa. Vipi ananiambia mwenda wazimu mimi? Basi kaambiwa Mtume sallallahu mwenda wazimu, kaambiwa mchawi, kaambiwa mshairi, na yote hayo sio sifa zake. Lakini kavumilia kama kwamba hakuwa anayesikia maneno kama hayo. Wachilia mbali tabu zilizompata, amepigwa, amerushiwa kinyesi, matumbo ya ngamia yenye uchafu, kafanywa kila namna ya kumfanya arudi nyuma na dawa yake, lakini ndio kama inamhimiza aende mbele. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba mitihani hii sisi namna itakapotupata, tujue kwamba manabii wamepatwa na mitihani mikubwa ya ajabu, tena mizito mizito. Ndio maana kuna mitume wale alayhi salatu wasalam watano wanaitwa ulul azmi, ambaye wa kwanza ni Mtume sallam, kisha Sayyidina Ibrahim, akifuatiwa na Sayyidina Musa na Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Isa, kisha na Sayyidina Nuh. Hawa ulul azmi hawa wamepata tabu kweli kweli, wamefanywa kila aina vituko, wamekerwa na watu wao, wamesumbuka, wamehangaika, wamefanya dawa usiku na mchana. Ukisikiliza surati Nuh, Nabii Nuh anasema kalingania watu kwa siri na kwa jahiri, kwa jahara, mmoja mmoja, wawili wawili, wote hawakuwa wakimsikiliza, na wote akiambizana, unamuona huyu bwana huyu, sisi tumehusiwa na wazetu, huyu kazi yake ndio hii, msikubali maneno yake. Sasa wewe umepewa kazi, unalingania watu, kuna watu na wao wamejipanga, wanasema dhidi yako wewe, kukataa yale maneno yako. Tizama sasa, lao mimi hapa nimekaa ninatoa darasa sasa, akatokeza mmoja tu hapa hadharani, ondoka bwana, nataka kusikiliza wewe, huna maana yoyote na maneno yako. Sasa kama nitakuwa sina moyo wa kuvumilia, naweza kaanguka hapa nikafa kwa pressure, naudhu billahi min dhalik. Sema huyu kaja kunifanyia vituko mbele ya msikiti, ndani mbele ya watu. Sasa wewe utizame namna gani hawa mitume kazi iliyowapata, taabu iliyowapata, na huwezi kujua bila kusoma. Bila kusoma huwezi kujua kitu chochote. Choni kule unapokwenda, mtu akienda haja, kama hakusoma atatoka na najisi mtu choni. Tuona labda huyu mbona anasema maneno, ndivyo ilivyo bwana. Kama hukusoma choni namna gani uingie? Vipi ukidhi haja mpaka utoke umetoka tohara? Kama hukusoma utatoka na najisi choni.
Kabisa. Ndio alompata yule mmoja katika wawili ambao Mtume sana kapita kwenye makaburi yao, kaona kwamba wanaadhibiwa, akasema hakuna kitu kilichowapata katika adhabu isipokuwa huyu mmoja ilikuwa akienda haja hajitakasi uzuri na haja ndogo mikojo hiyo, na huyu mwingine ilikuwa kazi yake kufitinisha, kuchukua ya huku kupeleka huku na la huku kupeleka huku kwa njia ifsadi. Sasa tazama mambo kama hiyo ni choni hiyo. Je, kwenye muamalati hiyo wewe tuna nafsi yako choni. Je, kwenye muamalati wewe unafanya biashara au wewe unafanya kukopa au wewe unaazima kitu au wewe unakodi pahala? Je, hii muamala inakwenda kama sheria inavyotaka? Sasa bila kusoma haiwezekani. Kwa hivyo mazungumzo yetu ya darasa hizi zote hizi kusoma, tukaja tukasikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, inatakiwa watu na kusoma, watu wanatakiwa kusoma. Na hivi sasa watu kama wamenuia hasa kutokusoma, watu hawataki kusoma, wametosheka na hizi simu, kwamba anaona ati atapata faida ndani. Kweli itapatikana faida ndani ya simu, lakini sio kwa wewe ukienda pahala ukakaa kitako ukasikiliza darasa lilokutatiza ukaliuliza. Sasa haya yote haya, hii mambo ya itikadi hii, lilokupata la khairi kwamba limetoka kwa Mwenyezi Mungu na lilokupata la shari limetoka katika nafsi yako. Kama hukukaa kitako ukasomeshwa na shekhe ukaelezwa mambo haya, huwezi kufahamu. Hapa ni kwa ufupi tu haya, lakini haya ni mambo ambayo yanatakiwa mtu akae kitako asome, asomeshwe, ajue tabia, akhlaq. Hadi katika mambo ya akhlaq Mwenyezi Mungu anatufundisha tujue hizi ni akhlaq, jambo lililo basi pia hii baina mja na Mwenyezi Mungu. Sasa kuna pahala wewe na mzee wako, kuna pahala wewe na shekhe wako, kuna pahala wewe na kiongozi wako. Sasa adabu kama hizo mtu kama kukaa kitako akasoma hawezi kujua, hata kwa sote anaharibu mambo na hajui kama anaharibu. Kwa hiyo akaendelea kusema ndani, akasema ashadukum bala al-anbiya, manabii, ila akhir bamush. Famaanao nini maana yake hadithi? Anna Allah imtahanahum bilbalaa, Mwenyezi Mungu amewaonja, amewapa mitihani manabii. Imtahanahum, amewapa mitihani bilbalaa, kwa balaa. Wa alqa alayhim sabra, akawatia subra moyoni mwao. Alafu wal mahabba, pia wakaatia na mapenzi yale yaliyowapata misiba ile, imekuwa kama wana raha, wanasikia anajua, Mungu ananikumbuka sasa, anajua. Lakini mimi na wewe tukiumwa kidogo tu unalalamika, kila mtu unamwambia nimeshikwa leo kweli kweli, leo kichwa kimenikamata toka alfajiri, leo hivi leo hivi, unalalamika. Ikiwa unaeleza pale, ikiwa unashtakia, unamshtakia nani? Na hilo kakupa Mwenyezi Mungu, na ujue ile fa min nafsika, imetokana na nafsi yako. Kwa hivyo wa alqa alaihim sabra, Mwenyezi Mungu hawa manabii akiwapa mitihani anawapa na subra wal mahabba, na mahaba, na fashahadu ita Allahi fi tilka albalaya, wakawa sasa wanashuhudia vipoa vya Mwenyezi Mungu katika yale mabalaya. Wanaona sasa hii balaya mitihani aliyotupa Mwenyezi Mungu, kuna khairi nyingi wanaziona, wanazozipata, wanajua hii khairi yake ni kadha kadha, manabii. Kwa hivyo wanafurahia ile mabalaya mitihani ikiwapata. Mimi na wewe hatuwezi kufurahi. Mimi na wewe lazima tuseme kweli, hatuwezi kufurahi, tutakuwa tunanungunika tu na kulalamika. Kwa hivyo akiendelea kusema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, wa alqa alayhim as-sabr wal mahabba fashahadu itaa Allahi fi tilka albalaya, wakawa wameshuhudia vipoa vya Mwenyezi Mungu katika mabalaya kama hayo. Fasarat albalaya ataya, yale mabalaa yale mitihani yote yakageuka ikawa ndio kama vipoa vya Mwenyezi Mungu, ugawaji wake vipoa vya kheri vimewajia wao manabii. Ile mitihani ile imekuwa kama ni vipoa, kawapandisha daraja. Si ndio hawa ulul azmi wamepanda daraja? Manabii wangapi wapo ndani? Wako wengi tu ndani ya Qur'an umetajwa wangapi? 25. Lakini manabii wako wengi na mursalina wako wengi, lakini hawa Mwenyezi Mungu kawatukuza, kawapandisha daraja kwa sababu wamepatwa na mabalaa kweli kweli, wamesukwasukwa, hao wametikiswa kisawa sawa. Na tutaendelea kusikiliza inshallah taala hapa, utasikia namna ile sheria Mwenyezi Mungu anavyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa jihadi anatakiwa hata kama peke yake ende, watu wote lao watakhalifu, peke yake ataambiwa nenda mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi naye wapi tutaweza mambo haya?
Na Mtume sallam atakwenda na hatoshindwa, atashinda kama utakaposikia humo. Lao hata kama ilikuwa dhidi ya ulimwengu mzima, dhidi yake, basi atambua toka uwanjani na ulimwengu mzima utashindwa. Kwa sababu ya nini? Ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yule Mwenyezi Mungu kamwekea ahadi kwamba ni mansur, mwenye kunusuriwa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema fatahsulu anna albalaa, inapatikana kwamba hii mabalaa ya imma an yakuna min shumi dhambi, ima inakuja kwa sababu ya ukorofi wa dhambi, wadhalika lilusati, na hayo yanakuja kwa watu wenye kuasi, wenye kufanya maasia, alladhina ambao lam yatalaquhu biridha, hawakupokea yale mabalaa aliyopata wao, hawajapokea yale balaa, hawajapokea kwa kuridhia, wataslim, na kukubali. Wa imma an yakuna ikhtibaran wa mtihanan, imma anakuja ile mabalaa kwa sababu ya ikhtibari, kujaribiwa mtu na kufanywa mtihani. Wadhalika lilanbiyai wasalihina, na haya yanakuja kwa manabii na watu waliokuwa wema. Liyuraqiyahum bihi a'la darajati, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapandisha kwa sababu balaa kama hilo kwenda kwenye daraja za juu. Tayib, wa arsalnaka linnasi rasula, wal maana haythu thabatat risalatuhu bi shahadati llahi ittadaha min dhalika anna man ata'ahu faqad ata'a Allah. Itakuwa imefunguka, imekaa wazi kwamba itapokuwa kwamba ni Mwenyezi Mungu kamtumiliza mtume kwa watu wote, kwa hivyo imethibiti risala yake kwamba kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu kwamba imefunuka kwamba yoyote atakayemtii mtume sallam basi amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayemkhalifu mtume sallam ajue amemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni makosa makubwa kumkhalifu Mwenyezi Mungu, na kumkhalifu mtume pia ni makosa makubwa, kwa sababu yeye ni katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjumbe wake. Fama arsalnaka alaihim hafidha, anaambiwa Mtume sallam, hatuja kutumiliza wewe juu yao hawa kwamba wewe mwenye kuhifadhi, hafidha li amali, mkahifadhi amali zao. Hiyo si kazi yako wewe, fikisha ujumbe tu, ma alaika illa albalagh, hapakuwa kwa kwako cha lazima ila kufikisha ujumbe. Ushakufikisha ujumbe basi. Na umma huu kazi yake ndio hiyo hiyo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, kuamrishana mema na kukataza maovu, kukatazana maovu. Kitu hichi kinatakiwa kidumu, kiwepo, na kwa sababu vikiwepo vitu kama hivi ndio inapatikana salama. Kama maasia, kuna maasi makubwa yanafanyika hapa, sio kama nini, lakini kuna watu hawakubali, wanasema billati hiya ahsan, kwa lugha iliyokuwa nzuri. Watu wazungu wanakwenda uchi bwana, ulevi watu bwana wanalewa sana bwana ndani ya kisiwa hichi, mpaka mmoja akatuma video inapakiwa pombe Dar es Salaam, inaitwa hapo, inaitwa Zanzibar, anasema tutaileta huko na mtakunywa mkitaka msitake, anasema mtu huyo. Sasa mtu kama huyu sijui watu wamemjibu hawajamjibu, lakini sisi tunaamrishana watu wasinywe ulevi, tunakatazana watu wasinywe ulevi, tunakatazana watu wasifanye zinaa, watu wasiende utupu. Sasa yeye huyu katangaza makusudi hasa kwamba utaletwa ulevi Zanzibar na watu watakunywa wakitaka wasitaki. Huyu nafikiri kataka kuifurahisha nafsi yake, lakini watu Unguja alhamdulillah, kweli walevi wapo, wasiotaka kuswali wapo, wasiotaka kufunga wapo, lakini ikifika Ramadhani hapo Unguja hapo wale wale waliokuwa walevi wasiotaka kuswali wasiotaka kufunga kujikaza ndani ya mwezi huu, wengine wakafunga na wakaswali alhamdulillah, na akawacha kulewa, wengine wakafunga wakaswali na ikawa usiku hawakosi kupata ada yao, na wengine wakawa walikuwa haswali lakini ikifika Ramadhani wakawa wanaswali. Sasa huyu kutaka labda ikigeuke kisiwa kizima kwa ajili ya kauli yake kwamba watu wote watalewa, hapo atakuwa kaharibikwa yeye, hata kama kuna watu waliofuata kauli yake, lakini yeye atakuwa ndio kabeba mzigo mkubwa ya kwamba nasema tunaleta mzigo huu, nini mpate nyote mpate kunywa, mlewe na mkitaka msitake. Alhamdulillah, watu wanafunga Na kama kuna watu wanafuata kauli yake basi watakuwa pamoja naye. Kwa hiyo yoyote anemtii Mtume sallam amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaambiwa Mtume sallam, wama fama arsalnaka alaihim hafidha, hatujakutumiliza wewe juu yao, hatujakutumiliza wewe ukawa juu yao ndio mwenye kuhifadhi amali zao. Amali zao si kazi yako wewe kuhifadhi. Kuna malaika maalum wameweka kuhifadhi kazi hiyo, kuhifadhi amali za wanadamu, na wala hawapitwi. Hakuna pala labda siku itakuwa network labda ilikuwa dhaifu, haina nguvu. Network za zote iko ina nguvu, hawapitwi na jambo. Bali nadhiran, bali wewe ni mwenye kukhofisha. Wa ilaina amruhum, na kwetu sisi jambo lao hao liko kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sana, bali nadhiran, wewe ni nadhiri mwenye kukhofisha tu. Wa ilaina amruhum, na kwetu sisi ndio jambo lao. Fanujazihim, tutawalipa. Wa hadha qabla al-amri bilqitali, na hii maneno haya kabla kuteremka amri ya kupigana vita. Naam, iktasara alayhi li'annahu fi siyaqi min i'rafi wa la yunasibu illa al-inzar. Jalaluddin Suyuti kasema bal nadhira, lakini Mtume sala yeye ni bashir wa nadhir. Akasema wala yunasibu illa al-inzar, hapa hainasibiani isipokuwa inzari kama alivyoleta Jalaluddin Suyuti rahimahullah. Wa illa ikitokuwa hivyo basi fa rasulullahi buitha bashiran wa nadhira, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ametumilizwa hali yeye ni mwenye kubashiria pepo na mwenye kuhofisha moto. Naam. Wayakuluna, na watasema ta'atun, manake watasema vipi? Watasema wanafiki, ay almunafiquna, wanafiki watakuja kusema idha jauka, pindi wakikuja wewe, amruna ta'atun laka, jambo letu ni kukutii wewe. Wanafiki hao wanamdanganya Mtume sallam, lakini hawajui kwamba hadanganyiki, ni mtu ambaye anashushwa wahi. Kimdanganya sasa hivi maneno ya uongo, ataambiwa tu huyu bwana amekudanganya huyu, kwani kweli basi itabaki vile vile ni ukweli. Sasa anamwambia, anasema wayakuluna, na watasema au wanasema, ay munafiqun, watakuja kusema wanafiki, idha jauka, wakati wakikuja wewe, amruna ta'atun laka, jambo letu sisi ni kukutii tu wewe. Fa idha barazu, na pindi wakitoka, ay kharaju min indika, kutoka kwako, bayata ta'ifatu minhum biidghami tai fi tai, bayata ta te imedahimishwa, imetiwa ndani ya hii te, ikawa ndio inashada bayata ta'ifatu. Watarkuhu pia, watarkihi pia, na kuacha kuidahimisha te, ay admarat, maanake wameficha. Maanake fa idha barazu min indika, pindi wakitoka kwako wewe, bayata taifatu minhum, wanaficha kundi katika wao. Kuna kundi katika hawa watu wanakuja wewe wanaficha, ay admarat, wanaficha ghaira alladhi taqul, sio yale ambayo walikuwa wanasema, laka, kukwambia wewe, fi hudhurika, wakati wa kuhudhuria kwako, mbele yako wanasema mengine, lakini moyoni wanayo mengine. Min at-ta'a, katika toa, ay isyanaka, yani admarat isyanaka, wanaficha ile kukuasi wewe. Wallahu yaktubu, na Mwenyezi Mungu anaandika, yani yaamuru bikatbi, yaamuru bikatbin, anaamrisha Mwenyezi Mungu malaika wake kuandika yote haya. Haya mambo yako ndani ya moyo haya, yale yaliyofichwa leo malaika wanayajua. Malaika hawa raqibun atid, kila mmoja na sifa yake ni raqibu na atid. Hawa wanakuwa naye binadamu kila pahala, hawakosekani naye, wala hakuna jambo lolote la kuwapinga ati wakalie mbali alafu wapitwe na mambo anayofanya huyu binadamu. Pahala ambapo huyu atakuwa anafanya tendo la ndoa, basi wao wanatoka pale, wanakalia mbali, lile tendo la ndoa wasilione lile. Lakini pale mtandao wao unafanya kazi kila kitu, itikadi yao wale jamaa wanaofanya tendo la ndoa, Ikiwa imegeuka, ikiwa zitatoka kauli ambazo hazikubaliki katika sheria, ikiwa vitatoka vitendo havikubaliwi kwenye sheria, vyote katika data zao wale jamaa wanaona hawa sasa hivi wanakwenda vizuri na hili tendo lao la ndoa kama sheria. Hawa sasa hivi wanapita siko, hawa sasa hivi wanasema maneno kadha kadha, hawa sasa hivi wanafanya wanaipitiki, wanaitikadi zote wanakuwa nazo. Kwa hiyo nataka Muislamu ajue hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anayajua haya jamaa wanafiki walioficha katika nyoyo zao, na hii ni habari kubwa. Habari hii hakuna anayejua. Hii mambo ya ghaibu ya ndani ya kwenye moyo, mpaka Mwenyezi Mungu anampa alomtaka. Ndio maana Mtume za sallam ameweza kujua yule Abu Salama alipokuwa akafanya tendo lake na mkewe, baada ya kwamba mwanawe amekufa, baada ya kishafanya tendo la ndoa, anamwambia mkewe, unaniambia mpaka nishajichafua ndio unaniambia mtoto wetu amefariki. Alfajiri yake akaenda kwa Mtume kutaka kumshtakia. Jambo la kwanza Mtume amwambia barakallahu lakum, kamwombea dua. Haya, hilo tendo la ndoa Mtume kalijuaje? Umeona bwana, yuko mwingine kamjia kamwambia jita litasal anil birri, umekuja wewe kutaka kuuliza kuhusu birri. Kwa hivyo kuna mambo ya ghaibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawachungulisha baadhi ya waja wake kama hawa manabii. Basi hata na mawalii wanakuwa nazo habari kama hizo. Sasa utakuta mtu atakataa moja kwa moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafunua siri zao hawa wanafiki. Akamwambia wallahu yaktubu, anaandika Mwenyezi Mungu, yani yaamuru bikatbi, anaamrisha malaika yake waandike ma yubayituni, yale ambayo wao wameyaficha ndani ya nyoyo zao. Yaandikwa wapi? Fi sahaifihim, katika sahifa zao, liyujazau alaihi, ili wapate kulipwa. Fa'arid anhum, wape nyongo hao, wapuze, bisafhi, kwa kuwasamehe. Watawakkal ala Allah, na utegemee kwa Mwenyezi Mungu, yani thiq bihi, tegemea kwake. Fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu kafika, ni mwenye kukutosheleza wewe. Wakafaa billahi wakila, na ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mufawwadhan ilayhi, mwenye kutegemezwa mambo kwake. Ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye kutegemezwa mambo. Na kuna nabii mwingine anasema nini? Ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibadi. Ndio hiyo inatakiwa, na sisi sote tunatakiwa tuwe hivyo, kila mmoja mambo yake mtu anayategemeza kwa Mwenyezi Mungu, asijione yeye ana uhodari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wallahu yaktubu, Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika kuandika haya yaliyofichwa ndani ya nyoyo zao hawa wanafiki, kisha ili apate nini? Liujazau, ali apate kulipwa fil ajil, hapa duniani, wal ajil, na akhera, au kwa haraka au na kwa baadaye. Akaambia Mtume sallam, fa'arid anhum, wape nyongo, manake la taqtuluhum, usiwaue, wala tafdahum, wala usiwafedhehi, kwa sababu nyinyi mmekuja kuniambia maneno ya uongo nyinyi hivi. Waachie kimya, wasamehe. Hizi ndio tabia zake Mtume sallam. Mimi na wewe hatuwezi kumkambaya, na anaweza kila alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu anakifuata tu bila tabu. Anasema hadha qabla al-amri bikitali, hii bikitali, kabla amri ya kuja kupigana na hao wanafiki hao na nani hawa Mayahudi, wa ikhraji, na kuwatoa. Tayib, nafikiri tufikie hapo. Kesho tutakuja kuondokea afala tadabbarun. Imefika mwisho aya hapa, si ndio? Hii wakafaa billahi wakila, mwisho aya. Naam, kesho tutakuja kuondokea afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kuja kuondokea hapo insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Jazakallah khair.